Ya Kenya akiandamana na naibu wake.
Bariki, bariki. Haya, tubariki rais. Sesene tata abana bao tongio ito omotokio ito salimia rais. Sengo tacha naindo nyabera senko mocha ege kogera na muire saitani ere igongo tindacha sesenia tata abana bao webarake chinchera chiao. Haya, kila mtu tuimbie rais wewe oyoto. Haya, kila mtu mkono. Sesenia sesenia monene. Bariki bariki.
Pulo, pulo, pulo. Your Excellency, walikuwa wameomba leo tucheze moja ya baba na wewe tafadhali. DJ, tupe moja ya baba tafadhali DJ. Weka mkono kila mtu. Hivyo tu bosi. Kila mtu. Hey! Twende. Onyesha rais. Onyesha rais. Onyesha rais. Onyesha rais. Bosi. Hey! Ndio hiyo. Ndio hiyo. Twende. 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 Pulo, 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 pulo. Karibu sana Your Excellency.
Hii program ambayo tuko nayo hapa leo, nataka niwaeleze, wengi walikuwa wanatuambia ya kwamba haya mambo ni ya uongo, hii ni porojo, hii ni sarakasi, lakini hawa wote tutawaaibisha kwa sababu tutahakikisha kwamba yale tumesema tunayatekeleza. Today here in Kisii Stadium, we are actualizing a commitment we made to the young people of the Republic of Kenya that the bottom-up economic transformation, bottom-up was not a slogan. Pesa mfukoni was not a lie. We have come here to make sure that we actualize. Wale vijana mko hapa ni kutoka kila ward, every ward in Nyamira, in Kisii and in Migori is represented here today. That is what we meant when we said bottom up. We wanted to look for young people from every corner, irrespective of their standing, irrespective of their political persuasion, irrespective of the communities they come from. We wanted to make sure that everybody, na hapa tuko na vijana wamesoma form 4, tuko na wengine wamewacha form 3, tuko na wengine wamewacha form 2, wengine standard 8, wengine hata shule hawajaenda, lakini kwa sababu ni vijana wa Kenya wako hapa leo, kwa sababu bottom up was a reality we must live in the Republic of Kenya. No young person in Kenya is going to be left behind. Mimi niliwaeleza Wakenya ya kwamba tulikuwa na matatizo makubwa ya uchumi, lakini kwa bidii ya Wakenya na uongozi ambao tumeweka, uchumi yetu imebadilika. Pale inflation ilikuwa 9.6 imeteremka 4.5. Pale exchange rate ilikuwa 165 imekuja 129. Pale mambo ya reserves yetu ilikuwa 7 billion, sasa imefika 12.2 billion. Jana Moody's, an international credit rating agency, wamesema Kenya has now moved to a stable economy. That is not William Ruto saying. That is an international credit rating agency saying. So we are telling the people of Kenya, we are on a journey to making Kenya the great nation that we always wanted it to be. Together, working as a people, we are very proud that today we have a government that is broad enough to include every part of Kenya, and we want to move together so that we can transform our nation and change Kenya for the better. Vijana wa Kisii, mko tayari ama mko tayari, my friends? Mko tayari? Saa hizi program yetu ya affordable housing inaendelea hapa Kisii in different parts.
Tuko na projects tano tayari inaendelea. We have another four projects that we are procuring. Tuko na masoko 20, 20 new markets that we are building in Kisii County. Tunajenga hostels ya vijana 7,800 hapa Kisii County. Katika hiyo programu yote ya housing Kenya mzima tuko na vijana 500,000 ambao miaka 3 iliyopita hawakukuwa wanafanya kazi. But today we have 500,000 young people working in our affordable housing, in our market development, in our hostels development, working and making sure that they can feed their families. Na ni kwa sababu tulitambua mbeleni ya kwamba tatizo kubwa ya Kenya ni ajira kwa vijana, na ndio tulifanya a deliberate program, yaani mpango makusudi ya kuhakikisha ya kwamba vijana wetu wanapata nafasi ya ajira.